Yes, kupitia E-News ya EastAfricaTV tuko na Matonya, Tonya time, right?
Yes, Matonya bana ametoka sasa hivi na ngoma yake ambayo amemshirikisha Fid Q ambayo inakwenda kwa jina la Nisulubishe.
Hii ni mara ya pili of course unasikia sauti ya Matonya na Fid Q kwenye rekodi moja. Awali ilikuwa ni rekodi ya Fid Q featuring Matonya, Usinikubali Haraka Haraka from way back in them days.
Yeah.
This time ni Matonya featuring Fid Q. Matonya leo kwenye E-News anazungumza, kwanza anakataa kwamba yeye ni mzee sasa hivi.
Anasema hakuna wazee Dar es Salaam, wazee wako mikoani tu.
Matonya bado yupo kwenye Bongo Flava na ataendelea kuwepo. Nipo, nilikuwepo.
Na nitakuwepo.
Kwenye E-News pia anazungumza kuhusiana na kufanya kazi tena na Fid Q.
Cha kwanza kwa sababu ni Fidi. Fidi napenda ukizungumzia wana hip hop kadhaa bora kabisa, Fid Q hawezi kukosa. Cha pili, upande wa tungo tata ndio kitu ambacho mimi nahitaji, kwa sababu nahitaji vitu fulani tofauti. Vitu tofauti, maneno fulani tofauti. Kwa hiyo nikaona nayapata kwa Fid Q. Alafu
Kwa maana kwamba umempa nafasi ndogo sana, watu wanasema hivyo.
nimempa nafasi ndogo kwa sababu watu wameshazoea kwamba mtu akishirikishwa lazima atakamata labda bars kadhaa au verse moja nzima ile ndefu na vitu kama hivyo. Lakini kwenye utengenezaji wa mziki tunahitaji kupata test, yani tunahitaji kupata mziki mzuri. Kwa hiyo mziki mzuri unatengenezwa kwa njia nyingi. Kumfungulisha pale mwanzo, watu wengi wameshazoea ikiwa mtu umemshirikisha labda atapata verse ya pili yeye aanze, lakini ili tupate utofauti, Fid Q ana ladha yake fulani, ana sauti fulani tofauti na watu wengine. Kwa hiyo nikaona akifungua alafu nikija nikishikilia pale tunaweza tukapata combination moja kali sana, na ndicho ambacho kimetokea. Hakutaka tufanye kitu ambacho watu wamekizoea sana kwamba lazima afanye hivi mtu alafu uliomshirikisha aje afanye hivi. Kwa hiyo utofauti na ubunifu na vitu kama hivyo ndio ambavyo tumevitumia kwenye kazi yetu mpya ambayo inaitwa Nisulubishe. Actually siku hizi tunaenda na wakati, kama unavyoona hizi ni styles tu, tunaamua kubadilisha mionekano na nini. Kama unavyoona kuna utofauti, nywele za pembeni zinakuwa na kala nyingine tofauti, hapa pana mchanganyiko wa rangi, design kama mvi, lakini haya ni manjonjo tu ambayo unajua si mwanamuziki mimi, unajua, kwa hiyo lazima tuwe tofauti kidogo. Nikikaa mimi na rafiki yangu Mheshimiwa Magufuli, mzee mwenzangu, umeelewa bana, tunakuwa kama kuna vitu fulani umeelewa. Kwa hiyo hizi ni mbwembwe tu na nini, vitu kama hivyo, alafu pia tunawakilisha ule ubongo flavor, ule ukubwa wa bongo flavor. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Yeah.
Wanaosema umezeeka baba,
Makeke tu mengi na nini, vitu kama hivyo. Dar es Salaam washakwambia hakuna wazee. Kwa hiyo wazingatie sana hilo kwamba Dar es Salaam, alafu sisi ndo wana Dar es Salaam, unajua. Na ukizungumzia Dar es Salaam unatuzungumzia sisi, japo tumealikwa na wenyeji, kwa hiyo wenyeji wametupa makazi mazuri. Kwa hiyo ukizungumzia Dar es Salaam unatuzungumzia sisi pamoja na vitu vyetu kama hivi, unajua. Kwa hiyo wasiogope, wasiogope. Hizi ni mbwembwe tu.
na wala sio uzee.
Sio uzee, ni mbwembwe tu. Japo miaka 50, 60 haikosekani.
Wapi?
Eti wapi? Yeah, kwa hiyo hizi ni mbwembwe na vitu kama hivyo, lakini pia tutoe shukrani kubwa sana kwa mapokezi makubwa ya kazi yetu mpya Nisulubishe. Kuahidi tu kwamba Matonya hatawaangusha kwa sababu hawakuniangusha tangu miaka kadhaa, kwa hiyo siko tayari kumiangusha kabisa.
Tonya nikusikie clear kama Patra, kwa maana sitaki ujaribie, come here faster.
Biri haigai isipogona tabaki doro usinitwanishai weza kusitonona manishikengedere ndani ya shamba lako sina kelele.
Kai kai. We.